Kichwa cha somo: ajizaniaye aliyesimama aangalie asianguke tena. Aliyesimama aangalie asianguke tena. Soma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 12. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 12. Naomba tusome hapo na unipe masikio yako vizuri, nihubiri kwa muda huu ambao Bwana amenipa neema, alafu nitakuacha ukapumzike. Basi tusome kwa sauti.
Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalie asianguke.
Ehe. Rudia tena.
Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalie
Ehe. Ehe. Asianguke. Mwisho wa kunukuu. Bwana wa majeshi, libariki neno hili. Zungumza na watu wako hawa wanaotusikiliza kila mahali. Zungumza na watoto wako au wapendao waliokuja katika ibada hii siku ya leo. Sema nao katika masikio ya ndani, masikio yafunguliwe, wasikie kusudi lako, wasikie neno lako. Adui hana mamlaka ya kutengeneza ukuta kati yangu mimi na wao, hana nafasi katika jina la Yesu. Nimeomba na kushukuru, amen. Mwana wa Mungu, swali hili nataka nikuulize, je, mtu aliyefikia viwango vikubwa vya utakatifu hawezi kuanguka tena? Naomba mnijibu, mtu aliyefikia viwango vikubwa vya utakatifu anaweza kuanguka? Jibu, anafanya nini? Anaweza. Hata kama una viwango vikubwa vya utakatifu, hata kama umefika viwango vya kuzungumza na Mungu ana kwa ana kama Musa, kipenzi cha Mungu, swala la kuchagua kuishi maisha ya utakatifu au kuishi maisha ya hovyo bado huwa haliondolewi kwa mwanadamu. Swala la uchaguzi ambapo Mungu amesema katika Kumbukumbu la Torati 30 kuanzia mstari wa 15, anasema nimekuwekea leo mauti na uzima, mema na mabaya. Chagua uzima, chagua mema au chagua uzima upate kuwa hai wewe na watoto wako. Kwa swala la kuchagua, Mungu huwa amwondolee mtu awaye yote. Kila mtu amepewa nafasi ya kuchagua. Hata yule mwenye viwango vikubwa vya kiroho anachagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yoshua anasema katika Yoshua 24 kuanzia mstari wa 12, chagueni hivi leo ni nani mtakayefanya nini, mtakayemtumikia. Lakini Yoshua anasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia nani? Bwana. Kwa swala la kuchagua liko pale pale. Kwa mtu yoyote aliye na viwango vikubwa vya kiroho naye anaweza kuanguka. Naongea na watakatifu wa Bwana. Ukisoma kitabu cha Ezekieli, kitabu cha Ezekieli sura ya ngapi? Ya 28. Fungua pamoja nami Ezekieli 28. Ukianzia mstari wa 15, kuna malaika mmoja anaitwa Lucifer. Anaitwa nani? Ehe, huyu malaika alikuwa ni malaika mwenye cheo, na alikuwa malaika mwenye cheo kikubwa, moja kati ya makerubi. Sikiliza alivyokuwa. Maandiko yanasema Ezekieli 28:15, ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa. Alikuwa nini? Mkamilifu. Unanisikia hapo? Hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kumbe huyu malaika alikuwa mkamilifu, lakini alifanya nini? Alianguka. Naongea na watu. Ndio maana ukisoma Timotheo wa pili sura ya 4 kuanzia mstari wa 10, Paulo anaongea kwa habari ya jamaa mmoja anaitwa Dema. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 10. Paulo anasemaje? Anasema maana Dema aliniacha akiupenda ulimwengu huu wa sasa. Dema alikuwa ni mtakatifu, anahubiri injili na nani? Na Paulo, lakini ilifika wakati akaacha utakatifu akapenda nini?
Ulimwengu. Kumbe tunaona unaweza ukafanya nini? Ukaanguka. Hata kama ulikuwa una viwango vikubwa, upako mkubwa, kumbe unaweza ukaanguka. Naongea na watumishi wa Bwana. Sasa ni muhimu sana kufahamu kuwa kifungu hiki cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 12 ambacho nataka nikirudie sasa. Wakorintho wa kwanza, kuna mtu nataka kuzungumza naye hapa, pengine ni wewe. Wakorintho wa kwanza 10:12, nataka kuzungumza na wewe hapa sasa, nisikilize. Kwa hiyo anayejizania kuwa amesimama na angalie asianguke. Kwa nini? Paulo alihitimisha mfululizo wa maneno muhimu sana aliyoyatoa tunapoanza kusoma kuanzia mstari wa kwanza. Umeelewa? Wakati Paulo anaanza kusema kuanzia mstari wa kwanza, tunapata kama somo kwa wana wa Israeli. Kianzia mstari wa kwanza na kusomea haraka haraka, nisikilize. Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita katikati ya bahari. Angalia muujiza wa kwanza. Walikuwa wanaongozwa na nini? Na wingu. Tena mchana na, tuko pamoja jamani? Mchana na nini? Na usiku. Yaani wanaona wingu likitulia nao wanatulia. Likiendelea safari wanaanza safari. Lakini wote wakapita muujiza wa pili katikati ya nini? Ya bahari. Bahari ilifanya nini? Ilipasuka pa, taifa likapita katikati. Muujiza wa pili. Sikiliza mstari wa pili. Wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Wote walibatizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa tatu, wote wakala chakula kile kile cha roho. Walikula mana iliyoshuka kutoka wapi? Mbinguni. Wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata na mwamba ule uliokuwa ni Kristo. Walikunywa maji tena kwa miujiza, maji yaliyotoka mwamba. Mungu akamwambia Musa, kausemeshe mwamba utatoa nini? Maji. Ule mwamba ule ule ambao ni Kristo. Okay. Mstari wa 5. Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa. Umeona hilo neno? Maana waliangamizwa jangwani. Tuko pamoja jamani? Basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani. Wala msiwe waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa, kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa, kisha wakasimama wacheze. Wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000. Wala tusimjaribu Bwana kama wengine wao walivyomjaribu, wakaharibiwa na nyoka. Wala msinungunike kama wengine wao walivyonungunika, wakaharibiwa na Mwarabu. Mstari wa 11, basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Wana wa Israeli hawakuwa na rejea ya kujifunza. Wao walianguka kwa sababu hawakuwa na kwa kujifunza. Sisi, mimi na wewe, tuna kwa kufanya nini? Tuna kwa kufanya nini? Mbona muongee? So kama mababa wa Israeli waliweza kufurahia neema maalum ya kuokolewa kutoka Misri chini ya utawala mkali wa Farao, waliona miujiza mingi, waliona uwepo wa Mungu, bado waliweza kukataliwa na kuangamizwa jangwani. Angalia hilo neno. Maiti zao zilianguka jangwani, zilianguka katika jangwa zito, na hawakuweza kuingia ile nchi ya nini? Ya ahadi. Angalia hilo neno. So kupitia wao tunajifunza mambo mengi kupitia wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye anayejizania amesimama, angalia asianguke. Kwa nini? Watu wanaojikinai, sema watu wanaojikinai, wanaojikinai wenyewe kwa wenyewe na kufikiri kuwa wao ni maalum, maalum sana, na wenye kujiamini kupita kiasi au kupita kawaida, kuwa wao ni bora tena ni watakatifu sana na hawawezi kukosea. Mimi nasema kuna watu wawili walienda hekaluni kufanya nini? Kusali. Mmoja mfarisayo, mwingine mtoza ushuru. Farisayo alikuwa anasema mimi sio kama huyo mtoza ushuru, mimi nakutolea zaka, mimi ninafunga, Mimi si sawa na wale wazinzi, wale walevi, mimi niko hivi na hivi. Alikuwa anajihesabia haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yule mtoza ushuru hakuhesabu yale aliyoyafanya kana kwamba ni kipimo cha kumfanya aonekane ni mtakatifu, bali alikuwa anajipiga kifua kifua akisema, mimi mwenye dhambi unisamehe, mimi mwenye dhambi unisamehe. Biblia inasema aliyehesabiwa haki ni yule mtoza ushuru aliyeenda na kunyenyekea mbele za nani? Za Mungu. So watu wanaojikinai, wanaojifikiri kwamba wao ni maalum sana au ni watakatifu sana au wako viwango vya juu kuliko watu wengine, hao waangalie sana wasije wakadondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujiangalie sana. Kwa nini? Kwa sababu unapoanza kujitwalia utukufu kwamba wewe unaweza, wewe ni bora kuliko wengine, unafaa kuliko wengine, ni mtakatifu kuliko wengine, anguko lako liko karibu. Kwa sababu maandiko yanatuambia Mungu huwapinga wenye kiburi, bali huwapa neema wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 2, watu wenye kujiamini na kujivunia vipawa vyao au upendeleo waliopewa na Mungu na kumdharau mtu mwingine. Hii ni moja ya dalili mbaya inayoweza kumpelekea mtu kuanguka anguko baya sana. Mungu anapoachilia karama ndani yako, anapoachilia vipawa ndani yako, na mwingine akawa ana vipawa vingine ambavyo havifikii na vya kwako, huna haja ya kuanza kujivuna na kuona kwamba wewe ni bora kuliko wengine na kuwadharau wengine. Unapoanza kujiona ni bora na kuwadharau wengine, aliyedhania amesimama, angalia asianguke. Kuangalia usianguke ni ile hali ya kujiona kwamba wewe sasa ni bora kuliko mwingine, kinachokupelekea ni anguko baya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi sana huduma zao zimekufa kwa sababu ya kujiona kwamba wao ni bora kuliko wengine. Walipoanza kuhubiri, wakaona wanahubiri na watu wanawashangilia, wakaanza kudharau wachungaji wao kwamba mimi nina upako kuliko mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipoanza kuona wanaongea, wanahubiri, wanasikilizwa kuliko watu wengine, wakaanza kudharau wamama wachungaji wao. Mbona mimi nina upako kuliko mama mchungaji? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho wa siku walishushwa chini, kwa sababu Mungu huwapa neema wanyenyekevu. Bwana apewe sifa. Unapotaka kuinuliwa katika hudumu uliopewa na Mungu, jishushe, ujione duni, uone wenzako ni bora kuliko wengine, kuliko wewe. Ndipo ambapo Mungu anakuinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukisoma Filipi 2:12, maandiko yanasema, Wafilipi sura ya pili na mstari wa ngapi? Wa 12. Biblia inatuambia hivi: basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. With fear and trembling, kwa kuogopa na kutetemeka. Ndugu zangu, wokovu tulio nao tunatakiwa kuutimiza kwa kuogopa na kufanya nini? Na kutetemeka. Hatutakiwi kabisa kuwaona wengine kama wastahili kuliko sisi. Haleluya kanisa. Siku moja Aston alikuwa anashuhudia Dar es Salaam, alienda kwenye kanisa moja. Wakati anafika alikuwa ameenda hospitalini amelazwa. Sasa alipolazwa, aliyekuwa anamhudumia ni nadhani alikuwa ni nesi, si nesi fulani kama siasa ule ushuhuda. Akasema yule mtu alikuwa ni mtu wa duniani kabisa, asilimia zote. Mtu wa duniani, watu wa duniani, ana mapambo, ana manini, na alikuwa si Muislamu. Takumbuka ule ushuhuda, nitausikiliza wakati mwingine. Akasema akamkaribisha kanisani, akasema karibu kanisani. Sasa wakati yule dada akasema kanisani kwako? Nitakuja. Akaja. Alipofika kanisani akakuta mashemasi mlangoni. Wewe huwezi kuingia. Kwani huwezi kuingia? Angalia wewe ulivyo. Angalia, angalia ulivyo. Kwanza sisi kanisa letu wanaingia watu wenye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Alishangaa sana nabii namna ambavyo watu wanawafungia kongwa wengine na kujifungia kitanzi wao wenyewe. Na nisikize watumishi wa Bwana, mimi wakati napokea injili hii ya utakatifu, nilipokea injili hii kwa miemko sana. Nilipokea injili hii ya utakatifu kwa miemko sana. Haleluya. Na nilizani kuwa kila mtu mwenye mawigi, mwenye macheni, asiyefunika kichwa alikuwa hafai kabisa. Yaani akiwa anaongea hata simsikize hata vizuri. Yaani naona yaani huyu hafai kabisa, simsikize hata vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hadi nilipoanza kufundishwa na Bwana, hadi nilipoanza kutengenezwa namna ya kuenenda katika utakatifu. Ndio maana unakumbuka kuna siku, wale mnaokumbuka mwanzoni, nilikuta mama mmoja hivi, mama mchungaji alifukuzwa, mama mchungaji wa kanisa fulani hivi, alikuwa ameacha huduma kwao, akaamua kuhamia hapa. Sasa nikakuta kuna vita ilitokea tata yule mama akatimuliwa. Mnakumbuka waliokuwepo siku zile, nilichukia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati ninahubiri hili kanisa nikamwambia kanisa lazima tuwe makini na injili hii ya utakatifu tulio nayo. Nikasema shetani amepiga watu wengi upofu. Nisikilize. Shetani amepiga watu wengi upofu, anawaonyesha picha za nje, lakini huyo unayemhukumu hayupo. Shetani anachokifanya, anakuonyesha picha ya nje ya huyo mtu ambao unatakiwa umsaidie, lakini ilhali huyo mtu yeye mwenyewe nafsi yake imekamatwa, imetekwa, ila anakuonyesha picha ya nje, unaanza kushughulika na picha ya nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni picha ya nje tu, yeye mwenyewe kaibiwa. Kanisa Takatifu la Uamsho nisikilizeni. Kanisa Takatifu la Uamsho nisikilizeni. Unapoendelea na hiyo tabia ya kutokumfundisha mtu aelewe neno ili aweze kubadilika mwenyewe, na unaanza kumnyoshea kidole na kumhukumu eti kwa sababu hakusikilizi, eti kwa sababu hakuelewi, unakosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize. Hiyo tabia, wafundisheni watu na kuwaeleza. Unayemuona amefunika kichwa leo, amevaa nguo ndefu leo, na unamuona kuwa mtakatifu, kumbe ndani yake na yeye umejaa uvundo, yamejaa maasi, imejaa dhambi. Naongea na watu leo, unaweza ukamwona mtu barabarani anatembea, mwanamke amevaa suruali barabarani, akasema jamani, watu wamepotea, cheka alivyovaa suruali yule dada. Kumbe unatakiwa umhurumie na kumwonea huruma na kulia kwa ajili yake, kwa sababu unaweza ukasema watu wamepotea, kumbe yeye kosa lake tu ni kuvaa suruali, sehemu nyingine yuko vizuri, lakini ukigeuka nyuma kwako, kosa lako ni mengi sana kuliko yeye. Mungu anawahurumia watu si kwa sababu ya kwamba ni watakatifu sana, ni kwa sababu ya ule upendo alionao kwa Kristo na kuwahurumia watu wengine. Mwizi msalabani, kitendo cha kwenda mbinguni si kwa sababu eti alimpendeza Mungu, ni kwa sababu aliwahurumia wengine, akamkemea ule, wewe umeogopi Mungu? Mbona sisi tuna dhambi? Sikiliza, hatuendi kuwahubiri watu nje eti kwa sababu sisi ni watakatifu sana. Nisikilize, hatuwahubiri wengine eti kwa sababu sisi ni watakatifu sana. Tunawahubiri wengine kwa sababu ya huruma ya Kristo aliyokufa msalabani akatusafisha dhambi zetu zote, na sisi tunaendea wengine ili na wao kama tulivyosafishwa kwa damu yake ndivyo aendelee kuwasafisha na wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio, unanielewa ninachokisema? Unanielewa ninachokisema? So watu wengi leo wamekazania sana, hata ukiingia kwenye mitandao wamekazania sana na utakatifu wa nje, wamesahau kinachopelekea nje iwe safi. Narudia tena, kanisa tukijikita na kupambana na utakatifu wa nje, tukasahau kinachopelekea utakatifu wa nje, tumepotoka.
Naongea na watu, mwa mnaitika?
Amen.
Tusomee kitabu cha Mathayo 23. Mathayo 23 mstari wa 25. Nisomee. Tutakuwa na tabia ya kifarisayo ya kupambana na nje. Ukienda mitandaoni, mwanamke hataki kuvaa manguo yenye michoro michoro, ndio ni kweli. Hataki kuvaa manguo yenye michoro michoro ambayo yamefichwa sita sita. Mara hutaki kuvaa manguo yenye picha, ndio ni kweli. Mara mwanamke hataki kuweka wigi, ndio ni kweli. Sasa huyu unayemwambia mwanamke asiweke wigi, asivae mavazi, rohoni hayuko vizuri, rohoni amekufa. Atakuogopa leo, hatavaa wigi kwa sababu mchungaji yupo au kwa sababu mama mchungaji yupo. Akiwa nyumbani kwake atavaa. Kwani nyinyi mnafahamu hapa kanisani tulikuwa tunafundisha, tunawahubiri watu, lakini akifika nyumbani unamwambia usisuke leo, akifika nyumbani anasuka nywele, akija kanisani amefumua. Mchungaji, unapoteza muda kwa sababu huyo rohoni hajapona. Wewe unakazana tu, jamani jamani, rohoni hajapona. Sasa ukikazania utakatifu wa nje ukasahau kinachopelekea ndani, unaliangusha kanisa. Soma hiyo Mathayo 23:25 inasemaje?
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje kikombe na chano, na ndani yake imejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa Na kutokuwa na kiasi.
Niendelee.
26.
Ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya
Ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe,
ili nje yake nayo ipate kuwa safi.
ili nje yake ipate kuwa safi. Sikiliza, mtu akishasafisha ndani ya kikombe, ukishasafisha roho yako, automatic mwili utafuata roho, kwa sababu mwili haufai kitu. Kinachotia uzima ni roho. Yesu akamwambia, maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Mwili haufai nini? Kitu. Unanielewa? Sasa unapotawala mwili kwa ukali, maana yake nini? Kinachofuata utakuwa unaogopa watu. Ukiwa pembeni unazini, unafanya lolote. Ukiwa mbele za watu, haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda Songea ambako watu hawakuoni, unatembea na michepuko kama kawaida. Kwa nini? Mwili haufai kitu. Ndio maana Yesu akamwambia, sikilizeni, maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Ndio maana kanisa hili lazima tujikite katika utakatifu wa ndani na nje. Watu wakishapona roho, mwili unapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Ukisoma Luka 11 amefafanua vizuri pale. Kitabu cha Luka 11 mstari wa 39. Angalia hicho kifafanua vizuri. Luka 11 mstari wa 39. Angalia amesemaje? Amefafanua vizuri pale. Amesema Bwana akamwambia, ninyi Mafarisayo mwasafisha kikombe na sahani kwa nje, lakini ndani yenu mmejaa unyang'anyi na uovu. Sikiliza hilo neno. Ndani yenu mmejaa unyang'anyi na nini? Uovu. Bwana apewe sifa. Unayemkazania leo funika kichwa, hajawahi kuokoka. Unamkazania mwanamke atakao kufunika kichwa, tumeenda kuhubiri injili Magengeni, mfunike vichwa nyinyi wanawake, wanakuelewa? Wanakuelewa hao? Kwa sababu hajawahi kuokoka. Mwanamke acheni mawigi, acheni mawigi. Hata huyo ndani ya Yesu Kristo hayupo, yuko kwa shetani, amemilikiwa na shetani. Anawezaje kuacha wigi ili hali amemilikiwa na shetani? Naongea na watu, naongea na watu.
Amen, amen.
Atafunikaje kichwa huyo mtu ili hali hayupo kwa Yesu? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Naongea na watakatifu wa Bwana. Ndio maana Biblia inasema anayejizania kuwa amesimama, anayejizania kuwa amesimama, aangalie asifanye nini? Asianguke. Wanaojizania ni watakatifu leo, nisikilize. Wanaojizania ni watakatifu leo, wengi wamejaa kiburi, wamejaa ukaidi, ni wakali na ni wakorofi kabisa. Unakumbuka wakati tunaanza kuweka msingi, nikuta kila mtu anakuja, wewe baba umevaa shati lenye michoro, baba hata anatoka. Wewe mama, wewe umekuja na wigi, mama anatoka. Wewe, ndio maana sifa mbaya ikatangazwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikatangazwa, kila anayekuja mnamnyosha kidole, kila anayekuja ananyoshewa kidole. Na hata mimi mwanzo nilikuwa hivyo, kila anayekuja unaangalia, kwa nini, kwa nini? Sikilizeni, nisikilizeni vizuri.
Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura 8 mstari wa 2, Biblia inasema anayejizania kwamba anajua neno, hajui inavyompasa kufanya nini? Kujua. Hajui inavyompasa kufanya nini? Kujua. Haleluya kanisa. Unapomuona mtu yeyote amefanya jambo ambalo kwako unaona sio sawa, unatakiwa kumhurumia kwa huruma kubwa. Kumhurumia kwa huruma kubwa na kumfundisha kwa upendo, na sio kumkaripia na kumuonya na kumwambia wewe hufai, wewe umefanya 1 2 3. Unatenda hukumu ambayo utahukumiwa wewe mwenyewe. Nashukuru tukiwa na mchungaji tunahubiri Injili. Wakati anahubiri Injili akawa ameonywa na Roho Mtakatifu kwamba mbona unahubiri Injili kwa kuwahukumu? Akanambia, mchungaji, nilikuwa nimeambiwa nilikuwa nahubiri Injili kwa kuwahukumu. Nikamwambia ni Roho Mtakatifu amekufundisha. Hatutakiwi kuhubiri Injili kwa kuwahukumu. Si mnanisikiliza? Hatutakiwi kuhubiri Injili watu walio nje kwa kuwahukumu. Wao ni walevi. Sisi wenyewe tunaendelea kutakaswa kwa sababu kuna viwango vya kukua katika utakatifu. Tunatoka utukufu hadi utukufu. Wao ni walevi, ni wazinzi. Wewe sio mzinzi, ni mlevi, lakini kuna kiburi, lakini kuna dharau, lakini kuna huna heshima, lakini kuna vitu uko navyo. Sasa unapohukumu wengine na kujiona umekamilika kana kwamba hauhitaji msaada wa Mungu, unakosea. Naongea na watu hapa wote, hakuna mwenye uwezo isipokuwa ni Yesu Kristo peke yake. Huyu ndiye naye tufanya tukawa wakamilifu. Naongea na watu, tunajifunza mambo mengi. Jambo la kwanza, Biblia inasema kijapo kiburi ndipo ijapo aibu. Mithali 16:18. Tusome hapo haraka haraka. Mithali 16:18. Ijapo kiburi ndipo ijapo nini? Aibu. Mithali 16:18 nasema, msomaji? Basi acha nisome kama hujapapata. 16:18. Biblia inasema kiburi hutangulia uangamivu na roho yenye kutakabali hutangulia nini? Maanguko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo acha kiburi. Wokovu tulio nao hatuwezi wenyewe, ni kwa msaada wa nani? Wa Bwana. Maandiko yanasema pasipo mimi ninyi hamwezi neno. Wewe unaweza neno lolote? Ukisoma Mithali 29 mstari wa 25. Mithali 29 mstari wa 25. Kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Kiburi cha mtu kitafanya nini? Mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Kwa maana yake ni nini? Kiburi cha mtu kinamshusha mtu. Ndio maana anayejikweza huwa anashushwa, anayejishusha huwa anakwezwa. Kanisa lazima liwe na upendo. Kanisa lazima liwe na unyenyekevu. Mnapomwona mtu yote amekuja ndani ya kanisa, hata kama na mawigi na mapambo, mpokeeni kwa upendo na kumchekelea na kumpenda. Mimi nasema watakapoona upendo mlio nao, mnapopendana ninyi kwa ninyi, watamtukuza Baba yenu wa wapi? Wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kila unapomwona mtu amekuja labda na masalawili, amekuja labda amefunga na kiunoni shanga, bahati mbaya kainamu kaziona shanga, mchungaji mchawi tayari, mchawi ndani ya kanisa, mchungaji, mchungaji mchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Naongea na watakatifu. Uongezeke viwango vyako vya kiroho kwa sababu unajikweza sana. Nyenyekea hata kama unajua. Nyenyekea. Itakusaidia sana kufika mbali. Naongea na watakatifu wa Bwana. Nisikilizeni wanao, kama mnataka kufika mbali, nyenyekee.
Amen.
Jifanye hujui ili Bwana akukweze. Acha nikwambie na kitu ambacho shetani amewapa watakatifu wengi wanapambana nacho. Sikiliza. Watakatifu wengi shetani ameharibu kitu kinaitwa ngome ya mawazo. Ameweka mawazo ambayo watakatifu wanashughulika. Kuna kitu kinaitwa maombi ya vita. Hebu sema maombi ya vita. Kuna siku niliwaambia nikasema, jamani, maombi ya vita, mlishamuona bondia? Bondia wale wanaojua kupigana. Hivi wanachokoza kila mtu. Akikuta mtu anachokoza katoto, wewe nakutandika wewe, anakapiga ngumi ili kapange wakapiga. Ulishaona hivyo vitu? Sasa walokole, kwa sababu na nguvu, ulishafundishwa kukemea na kupasua, wewe kila mahali ni kupiga ngome, kila mahali tandika tandika, kila mahali tandika tandika.
Na ukishaanza kujizoeza hivyo, shetani anakuwa na kuchokoza tu kidogo kidogo, kuchokoza kidogo kidogo, na kila chochote kinachoinuka utakuwa unaita ni vita. Kila chochote kinachoinuka utakuwa unaita ni vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wewe kila sehemu unachokoza. Mtu wa Mungu huwa achokozi, huwa akichokozwa ndipo anaona nguvu zake. Subiri wakuchokoze waone nguvu zako. Haleluya. Lakini sio kumchokoza kila mtu kwa sababu na mabavu. Haleluya kanisa. Sasa kanisa liko hivi. Shetani akishajua mawazo yenu mmemweka shetani kwamba ana nguvu sana. Yaani kila wakati shetani, mapepo, mizimu, mapepo. Kwa hiyo kila anayekuja hata kama anakuletea hela, hizi hela za mashetani. Hizi hela za mashetani kabisa. Umeshaanza kuvunja na kukemea na nini. Yaani kila kitu anakutengenezea hofu, inaitwa ombwe la vita kila wakati. Nakuta hata mdada anataka kuolewa, vita, wananizuia nisiolewe. Hataki kushughulika na tabia, kushughulika na maongezi, maneno na kumsogelea Mungu. Biblia inasema mkaribieni Mungu naye atafanya nini? Atawakaribia. Mpingeni shetani naye atafanya nini? Atawakimbia. Tunampinga shetani si kwa kukemea, tunampinga shetani kwa kubadilisha mawazo kwamba shetani uniwezi, mimi niko ndani ya nani? Ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnanielewa lakini? Sasa shetani akishakujua hivyo utashangaa kila unachokiona vita. Ukiona bundi kwenye paa, oh kabisa wamekuja. Kwa jina la Yesu naona wamekuja na wafuata kwenye paa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli wamekuja. Lakini kwa sababu umejengeka fikra kwamba kila kija ndege ni uchawi. Naongea na watu hapa, nisikilizeni mbadilike. Ukiona sala ya Bwana, kuna mahala popote ambapo kuna vita pale. Sala ya Bwana ile ya baba yetu, mliona kuna vita? Sio, anasema tulinde na yule muovu. Yaani watakatifu wa Bwana, sikiliza, hii maombi ya vita yanakuwepo pale inapohitajika, lakini sio kila mahali ni vita. Na nielewa watakatifu wa Bwana. Shetani akishajua hivi, najua shetani alitufahamu kwamba sisi tuna vita. Kwa hiyo sasa akatutengenezea ombwe. Sasa kila tunayemuona ndani ya kanisa tunamuhofu kwamba huyu anaweza kaa ni adui. Sikiliza, adui aje ndani ya kanisa atajulikana tu kwa wana wa Mungu, mtamjua tu kwamba huyu ni adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Shetani ni mjanja, akishakutengenezea ngome, akakuelewa mawazo yako, na nyinyi ni watu wa vita, atakuwa anapiga mark time pale pale. Mark time pale pale. Mnapambana naye. Ndio maana watu wengi, nchi nyingi ambazo hazina vita, kaangalia maendeleo yake. Zimetulia, zinaendelea kuendelea kuendelea. Kwa nini? Zinajipanga technique. Ukivamia uone utakapokwisha. Naongea na watu wa Bwana. Nakuta kadada kanaomba kapate mume, kanaomba mpaka uso umekunjamana, yani kwa sababu ya vita, mpaka isha kuwa uso umekomaa. Yaani tafikiri mwanaume uso umekomaa. Kila mwanaume, dada vipi? Huyu ni pepo huyu. Kwa jina la Yesu na kufunga. Yaani kila mtu ni pepo. Kila mwanaume ni wakala. Amekuja kuniangusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia, angalia. Sasa unapoona kiburi cha kujiona una upako, una nguvu kuliko wengine, kinasababisha kutokujali, ambako kunaongeza nini? Kufanya makosa makubwa sana. Mtu anapokuwa anaona yuko vizuri, anaongeza ile kutokufanya nini? Kutokujali. Unajua ukishakuwa na upako na nguvu rohoni, unaongeza kutokufanya nini? Kutokujali, unaona kawaida tu. Kwa mfano ile meli ya Titanic, wale waliosoma historia meli ya Titanic. Meli ya Titanic, mmiliki wa meli aliwahi kusema hivi, hii meli, huyo ni mmiliki huyo, aliwahi kusema hata Mungu hawezi kuizamisha. Ilianza safari yake tarehe 15 mwezi wa 4 1912. 1912 saa 8 dakika 20 usiku. Ndani ya siku 4 baadaye, ilianza safari sio ilianza safari tarehe 10, sio tarehe 15. Ilianza safari tarehe 10 mwezi wa 4 1912. Ikaja kuanguka, ikaja kuzama tarehe 15 mwezi wa 4 1912. Ndani ya siku 4 tu. Kwa sababu ya nini? Kiburi. Alisema hii meli hata Mungu hawezi kuizamisha. Angalia hiyo kiburi. Wote waliofanya kiburi kwenye dunia, mnaangalia viburi vya watu na kule Italy, sio Italy, kule Brazil. Fuatieni wote waliofanyaga kiburi na kudharau. Nini kiliwatokea? Bwana Yesu asifiwe sana.
Unapoanza kiburi, mimi hapa nilipofika hawezi kuniangusha mtu. Hawezi kukuangusha mtu. Yaani mimi hapa namjua Mungu, hata nikiwa kwenye mazingira ya wanaume, siwezi kuzini na mtu. We, kiburi unakitoa wapi? Walianguka watu na watu wenye upako zaidi yako. Wewe ni nani? Yaani mimi hapa nipo mtumishi, siwezi kudondoka kabisa, siwezi kuanguka. Kinachokupa kiburi ni nini? Nyenyekea. Hakuna mwenye uwezo mwenyewe. Uwezo tunaupata katika yeye aliyetutia nini? Ambaye ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na watu hapa. Kwa hiyo haya majigambo unayatoa yametoka wapi? Ukisoma maandiko matakatifu utaangalia habari za malaika walioasi. Kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 5. Kulikuwa malaika watakatifu. Yuda 1 mstari wa 5. Wale malaika watakatifu walipoanguka, Mungu aliwahurumia? Aliwatupa wapi? Kwenye kifungo. Yuda 1:6 malaika walifukuzwa. Yuda 1:5 anaongea kwa habari ya wana wa Israeli ambao walianguka, walipoasi Mungu aliwafanya, aliwaacha, akawaangamiza. Yuda 1:6 anaongelea malaika walioacha enzi yao wakafuata mambo ya mabaya wakatupwa. Yuda 1:7 anaongelea habari za Sodoma na nini? Na Gomora. Haleluya. Sasa haya yote tunaambiwa kwa habari ya viwango vya utakatifu vya Mungu ni vikubwa sana. Acha kujiona umefika na kujihesabia nini? Haki. Haleluya kanisa. Warumi 2 anasema hivi: je, wewe wahubirie wenzako, ujifundishe wewe mwenyewe? Kile unachohubiri wengine, lakini lihali wewe ujifundishi, unajipatia hukumu. Maana yake unapoambia wengine kile ambacho wewe ukifanya kwa unyenyekevu, Mungu anakupa neema ya kushinda. Sio, mnanielewa? Unapohubiri wengine kile ambacho na wewe mwenyewe mikono inakurejelea nyuma kwa unyenyekevu, Mungu anakupa neema ya kushinda. Lakini unaponyosha kidole wengine kana kwamba ni waovu kuliko wewe, unajipalia hukumu. Bwana apewe sifa. Mungu tuvuta kwa wema wake ili tupate kutubu, si kwa chuki wala mateso kutoka kwa wanadamu. Hapana, Mungu anataka anatuvuta kwa wema wake ili tutubu. Kanisa linapaswa kuwa mahali pa uponyaji, si mahali pa kujeruhi walioamini tayari. Hapana, hatutaki kuwajeruhi watu, natakiwa kuwa msaada wa kuwaponya watu. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 9 kuanzia mstari wa 49 utaona habari za Yohana na wenzake. Luka sura ya 9, nasoma haraka haraka hapa. Luka sura ya 9, najua mmewahi kufika leo, niwache mkapumzike. Luka sura ya 9 kuanzia mstari wa 49. Angalia. Yohana akajibu akamwambia, Bwana, Bwana mkubwa, tuliona mtu anatoa pepo kwa jina lako, tukamkataza kwa sababu hafuatani na sisi. Umeona hukumu yao? Wewe hufuatani na sisi. Kwa hiyo wewe hautaki kuhubiri Injili. Ukimwona mtu anahubiri Injili, ana maeleni na mawili, usimhukumu, muhurumie, alafu mfundishe neno kwa usahihi. Ndivyo walivyofanya kina Priscilla na Akila. Walimwona Apolo anahubiri Injili, amewaka anahubiri Injili, lakini anahubiri Injili si kwa usahihi zaidi. Wakamchukua wakampeleka kwao, wakamwelekeza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Si unanielewa? Usahihi kwanza useme, watu hadi motoni, utakuwa kuni wewe, maana una maeleni. Muonee huruma, alafu muite, mfundishe. Hata kama kikataa, useme, oh, alivyokataa huyu, huyu ni wa kwenda motoni tu, amekataa neno. Sikiliza kilichotokea kina Yohana. Nisikilize sasa. Afuatane na sisi, tukamwambia, tukamkataza. Yesu akamwambia, msimkataze, kwa kuwa yeye ambaye si kinyume chenu yu upande wenu, kwa sababu huyo haiko kinyume chenu, yuko pamoja na nyinyi, msimkataze. Hata kama asali kwenye hili kanisa, msimkataze, kuna neema nayo anayo. Naongea na watu. Mstari wa 51. Ikawa siku za kupaa kwake zilipokuwa karibu kutimia, yeye aliukaza uso wake kwenda Yerusalemu. Akatuma wajumbe kutangulia mbele ya uso wake. Wakaenda wakaingia katika kijiji cha Wasamaria ili kumtengenezea mahali. Lakini wenyeji hawakumkaribisha kwa vile alivyoelekeza uso wake kwenda Yerusalemu. Wanafunzi wake Yakobo na Yohana walipoona hayo walisema, Bwana, wataka tuagize moto ushuke kutoka mbinguni? Akawageukia akawakanya akasema, hamjui ni roho ya namna gani mlionayo. Kwa maana mwana wa Adamu hakuja kuziangamiza roho za watu, bali kuziokoa. Angalia, wakasema, Bwana, kwa nini hawajakukaribisha? Kwa nini hawajakusikiliza? Unapohubiri injili watu hawajakusikiliza, usiwahukumu. Kama kina Yohana na Yakobo wakasema, tuite moto, tuite fire. Bwana apewe sifa. Haleluya kanisa. Wakasema tuite moto kutoka wapi? Mbinguni waangamize. Lakini Yesu akamwambia, hamjui ni roho ya namna gani mlio nayo. Manake roho mlio nayo sio hiyo naitaka, ni roho mbaya ya hukumu. Mwana wa Adamu hakuja kufanya nini? Kuziangamiza roho, bali kuziokoa. Haleluya. Kwa unapohubiri mtu awe ni ndugu yako, ukiona na kubishia, wewe usimchukie. Usianze kusema, hey, mimi najua, yaani wewe umehukumiwa tu, wewe ni wa motoni tu. Usifanye hivyo. Tupo katika kipindi cha neema cha kuwavuta watu watubu. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji mwema ni yule anayevumilia watu. Haleluya. Kama mimi ningelikuwa kila anayekuja ninamhukumu hapo hapo, maana yake si ningekuwa nasali mwenyewe. Si unaelewa? Ningekuwa nasali mwenyewe, ningekuwa nakuja hapa nasema wewe una moja, una mbili, lakini navumilia, leo naacha hiki, kesho naacha hiki, kesho naacha hiki. Hapa hakuna mtu ambaye amekamilika asilimia mia ngapi? 100. Kila mtu anatoka utukufu kwenda nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo watu wengi wamedanganywa na Ibilisi. Unamwona mtu kabisa yuko vizuri, anafunika kichwa, hana maeleni, hana nini, lakini hali yake ya ndani haiko sawa. Kwa hiyo unahitaji kujinyenyekeza ili Bwana akutengeneze nje na wapi? Na ndani. Naongea na watu hapa. Namalizia sasa. Yesu akawakataza akamwambia, sijui roho ya namna gani mlionayo nyinyi. Kwa nini mnafanya hicho kitu? Nisikilize. Neema haimaanishi kuhalalisha dhambi, bali ni kumpa mtu nafasi ya kufanya nini? Ya kutubu. Tunaposema neema, hatutaki sasa kuhalalisha dhambi. Tunampa mtu nafasi ya kutubu. Naongea na watakatifu wa Bwana. Yesu aliwachukia sana wanafiki kuliko wenye dhambi. Ukisoma Mathayo 23 utaangalia Yesu alikuwa anawachukia wanafiki. Ndio maana tuangalie, enyi Mafarisayo wanafiki. Enyi Mafarisayo aliwachukia wenye dhambi. Uliona Yesu anakemea sana wenye dhambi? Kwa sababu wenye dhambi walikuwa wananyenyekea, wanatubu. Bwana, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe. Lakini Mafarisayo wanajifanya ni watakatifu, lakini ili hali wana nini? Wana dhambi. Hatutaki kuishi tabia ya Kifarisayo. Hatutaki kuishi tabia nini? Kifarisayo. Tunatakiwa kuona sisi tunahitaji. Wakati mchungaji ananiambia hili jambo tukiwa magengeni, anaambia nimehukumiwa huku ndani. Niambia ni Bwana, hili jambo tunatakiwa kuliishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata tunapohubiri wengine huko mtaani, tusiwanyoshe kidole kana kwamba wamepotea, kwamba hakuna neema tena, bali kuwahubiri kwa upendo kana kwamba neema